Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani sahaba walimuona Mtume katika position ya huzni, wakamwambia, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona tunakuona una huzni? Akasema, qalbi, kwa sababu moyo wangu mimi, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza na kuwakumbuka vipenzi vyangu. Wakashangaa sana sahaba, siku zote tuko naye, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi wengine tena. Wakauliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, sisi sio vipenzi vyako? Akawaambia, antum mashabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini ilhali hawajaniona. Hao ni watu ambao alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah, lakini nyinyi mnaniona. Kwa hiyo watu hao ulaika ahbabu Muhammad ibn Abdullah, ndio vipenzi vya Mtume Muhammad, na ndio sie sisi ni ushaqun nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, ni vipenzi vya Mtume Muhammad na yuko hai ndani ya nyoyo zetu, kwa sababu anatupenda. Lakini hadithi nyingine ambayo amepokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume keshawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri sana peponi. Atapewa nani? Liman raani wa amana bi, kila aloniona kisha akaniamini atapewa, lakini mara moja tu. Abubakar ni Siddiq kalghaith hinama wakaa yanfa. Abubakar kwa imani yake kama mvua itakaponyesha lazima ilete faida, lakini atapewa mara moja tu. Kisha Mtume akahesabu thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema ikafika mpaka mara saba. Atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini ilhali hajaniona. Ikhwata al-iman, ismahuni al-yawm sawfa nantaqil min jum'atikum mubaraka ila sayyidina Muhammad al-Fadil. Kama tulivyosema wiki iliyopita, leo tutaelezea historia ya Mtume Muhammad. Waliduhu Abdullah ibn Abdul Muttalib, mzazi wake au baba yake anaitwa Abdullah na mama yake anaitwa Aminatu bintu Wahab. Mama yake anaitwa Amina. Mmoja anasema vyeo vya Mtume, ajmal minka lam tara katu ainin wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin ya Rasul Allah kaannaka qad khuliqta kama tasha. Wewe ni mzuri, wewe ni mbora, hakuna zaidi yako, na vile ulivyo mpaka nasaba yako utafikiri uliomba. Khairul abidi ma humida wa ma ubid wa ma mujida wa khairul asma Abdullahi wa Abdurrahman. Majina bora ni mtu kuitwa Abdullah, babako anaitwa hilo tayari.
Mama yako anaitwa Amina, amani tulivu. Amina laisat mina surra walakinaha hiya mina sunna. Amin sio sura lakini ni sunna. Amin, lakini ni herufi nne za mitume hapo ndani yake. Kuna Adamu, kuna Yunus, kuna Nuhu. Tena ukitizama ni ulil azm min ar-rusul, utafikiri ile nasabu imejipanga. Hata alompokea shufaa uombezi, hata alomnyonyesha ziwa Halimatu Saadia, hilmu na saada, na yeye mwenyewe jina lake Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Kullu ma talaat shams marra smu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Wewe una majina mazuri, mwenyewe asema ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana mahi yamhu Allahu khataya biya wa ana aqib la nabiyya ba'di wa ana hashir yuhsharu nnas yawma alqiyamati ala qadami. Baba yake anaitwa Abdullah, mama yake anaitwa Amina. Baba yake alivyomuoa Mtume, yani Mtume mama yake baada ya kuolewa na baba yake, wanasema lakad asha maha ayaman, mahusiano yao ya ndoa Bibi Amina na babu yetu mzee Abdallah hawakuishi masiku mengi, mamiaka. Asha maha ayaman, waliishi masiku tu. Na kipindi hicho mzee Abdallah na miaka 18, 18 sana, akaenda mpaka Syria kwenda kutafuta maisha. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, watu wa Maka kaskazini kaskazini na kusini mwao na nchi ya Yaman saba pamoja na nchi ya Syria au Suria Sham. Akaenda kule kufanya biashara, akaukata mwezi. Baada ya mwezi mama Amina akajihisi ana hali ya ujauzito, ni tumuhu, ni furaha. Akija Abdallah nikimwambia leo atafurahi kiasi gani? Baada ya mwezi msafara ukarudi, baba yake Mtume hajarudi. Amina binti Wahab akaukabili msafara, fa aina zauji, husband wangu mimi yuko wapi sasa? Yuko wapi mume wangu? Ambia Abdallah, wakati tunarudi tulipofika Madina aliugua sana na tayari tushamzika mume wako. Basi pale akapata huzuni kubwa kumkosa mume wake, akailea mimba, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqala, hakuhisi tabu kurhanan ala kurh, shida za mimba, akailea kwa usahali mpaka siku anajifungua, kiasi ambacho Mtume anakuja ulimwenguni katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Rajihi wengi wanasema alikuwa mwezi huu anazaliwa baba yake, walam yatruk lahu shay'an min almal, hakumwachia urathi wowote. Mtume alizaliwa maskini, mamake akamlea mpaka miaka 4, wengine wanasema mpaka ikafika miaka 6, akamwambia Muhammad, yalla ma'i, twende kidogo mimi na wewe mpaka hapo Madina, liziarati qabri abik, tukalione kaburi la babako, lakini na mimi nina kaka zangu wajomba zako, angalau ukawasalimie. Wakaenda katika safari ile, akaona kaburi la mzee wake. Wakati wanarudi, falamma qurba min Abwa wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina, wakati wanarudi njiani wakafika kijiji kinaitwa Abwa. Mama Amina akashikwa na homa kali, akaugua pale pale na akafariki pale pale. Mtume akiwa chini ya umri wa miaka 4 au miaka 6 anauonja uyatima mapema. Mtume Muhammad akiwa na umri mdogo huu, pembeni yuko mmoja anaitwa Ummu Aiman. Huyu alikuwa ni mtumishi wa babake Abdullah. Mtume akatoa neno zito la kudondosha machozi, ambia ya Ummu Aiman, anti ummi baada ummi, na kuomba wewe unifanye mama mimi baada ya kumkosa tena mimi mama. Wakarudi, akalelewa na babu yake Abdul Muttalib. Baada an kafalahu sanatain mata jadduhu.
Alivyomlea miaka miwili tu, huyo mzee naye akatangulia mbele ya haki. Yani Mtume yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka katika mkono wa huyu anakwenda kulelewa katika mkono wa mwingine. Alivyokufa babu yake, thumma madha, alikuwepo ami yake anaitwa Abu Talib, akamchukua ili apate kumlea. Wakana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladi, akawa anampenda sana Mtume hata kuliko alivyokuwa akipenda watoto wake, na babu yake pia alimpenda vivyo hivyo kuliko anavyopenda watoto wake. Lakini sifa ya mzee Abu Talib, kana faqiran, katika wale mafukara wa nchi ya Maka alikuwa namba moja. Kathirul iyal qalilul mal, alikuwa na watoto wengi lakini alikuwa ni mchache wa mali. Akaongeza mtoto mwingine ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku miongoni mwa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma balagha umruhu 9 sinin, alipofika miaka 9, ami yake akawa anaelekea Syria tena kwenda kufanya biashara. Basi Mtume akamwambia ami yake, nataka niwe nawe katika biashara hizo. Mtoto mdogo kama wewe utaweza? Ambia maisha, sisi wenyewe maskini hapa. Akaondoka safari yake ya kwanza Mtume akiwa na umri huo, akawa anakwenda Syria kutarazak. Falamma qurba min Busra, wakafikia mji unaitwa Basra, raahu rahib ismuhu Bahira, wakamuona mwana wa chuoni wa Kinasara, wakamuona padiri mmoja jina lake anaitwa Bahira. Yule Bahira mwana wa chuoni yule akamfuata Abu Talib akamwambia, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akaogopa, pengine ni serikali, watoto wadogo hawatakiwa wawe shule. Ibnu man hadha, niambie huyu ni mtoto wa nani? Akaambia, hadha huwa ibni, huyu ni mwanangu mimi. Akaambia, wallahi kadhabta, unanidanganya, huyu sio mtoto wako. La yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatim, haiwezekani mtoto huyu babake awe hai mpaka sasa, huyu ni yatima. Na kama sikosei, huyu yatima wake aliuonja, yani babake alikufa wa huwa fi batni ummihi, alaysa kadhalik? Atakuwa babake alikufa, yeye bado yupo katika tumbo la mama yake, hawezekani kuwa babake yuko hai. Nieleze ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Akasema yuwa ibnu akhi, ni kweli ni mtoto wa ndugu yangu, namlea mimi baada ya ndugu yangu kuondoka. Kwani kuna matatizo gani? Akaambia sayakunu akhirul anbiya. Ukisikia mitume tunaomsubiri mtume wa mwisho ni huyu, huyu ni mtume wa mwisho. Na mimi nina rai, naomba umrudishe, safari yenu ivunjeni, msiende. Katika vitabu vyetu vya Taurati na Injili kuna alama anazo, na mashehe wetu wa Kiyahudi na Kinasara wamezisoma alama hizo, watamtambua kwa alama hizo. Na ukimpitisha katika soko la Sham atauawa khaufan min aduwin yatarakabuhu, na kuomba umrudishe, lakini naomba nimthibitishe. Ambaye shismik, wewe unaitwa nani? Asema mimi naitwa Muhammad ibn Abdullah. Madha tara fi manamika ya Muhammad, usiku wewe ukiota, hebu nieleze unaona nini katika njozi zako? Ambia mimi nikikiota kitu illa yatahaqqaqa fi yaqadhatihi, ile ndoto yangu sio ya mashetani. Arruya min Allah, ndoto zote zinatoka kwa Mungu, hasa zangu. Kwa hiyo nikiona kitu usiku, mchana kitakuwa vile, hakitozidi wala hakitopungua, kwa maana ndoto zangu mimi ni za kweli, na hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bahira asema astakhlifuka billata wal Uzz, kwa nini sikuapie kwa Mungu sanamu Lata na Uzz? Lazima nile kiapo hicho kwako, ni wewe. Mtume akiwa umri wa miaka 9 akakasirika, akaambia la takhlifuni billata wal Uzz, sipendi kuapiwa mimi kwa Mungu Lata na Uzz.
Hakuna kitu nakichukia in my life ala wajhi al-ardhi, katika uso wa dunia, kama kusikia sanamu la Lata na Uzza. Hivi vitu vinanitoa katika timing kabisa. Apia njia nyingine, lakini usiniapie kwa Lata na Uzza, nachukia sana masanamu haya. Akasema sadakta, umeongea kweli. Na kwa nini niape kwa Lata na Uzza? Na hii mwanachuoni ukinasara, lakini nilikuwa nikikuchemsha nijue. Sababu miongoni mwa alama zetu tumeambiwa kijana huyo au nabii huyo mapema atachukia shirki, atachukia masanamu. Ndo pale ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, alafu warujiza fahjur wala tamnun tastakthir. Lazima masanamu yahame hapo. Basi nilikuwa nataka nikusikie tu nikitaja masanamu haya utasemaje? Baada ya kurejea katika safari yao hii, hali ya uchumi bado si nzuri. Bwana Mtume akaishi Maka, kana ra'yuhu alghanam li ahli Maka, akichunga mbuzi, kondoo, na kuna siri ya kuandaliwa kuwa mtume. Lakini baadaye alipofika miaka 25 akasikia kuna bibi mmoja ana masna, ana kampuni, anauza nguo, dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Tena bibi huyu anatoa ajira na vibarua. Mtume akamwendea bibi huyu na jina lake anaitwa Sayyidatu Al-Khadijatul Kubra, ni Sayyida Khadija. Alipofika Mtume akataradhilia kuomba kazi. Khadija binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha alivyomuona Mtume Muhammad akaambia haina haja ya kutoa CV wala makaratasi, liannaha sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Mapema alisikia tabia zake, uaminifu wake, na mabosi wote wanatafuta wafanyakazi waaminifu. Akaambia umepata kazi mapema Muhammad. Al-amanatu izza, Muislamu kuaminiwa ni heshima kubwa. Al-amanatu tajribu rizqa, uaminifu hauleti tu riziki, unavuta ile riziki. Watu wengi maisha magumu kwa sababu ya kukosa uaminifu. Mtume alijulikana mundhu sughurihi, tangia udogo wake alikuwa mkweli tena muaminiwa. Alzimil haq. Akamtuma akampa kazi na mtumishi wake anaitwa Maisara. Khadija ambia Maisara, nimepewa sifa nyingi juu ya huyu bwana, lakini kuona mwenyewe sio sawa na kuhadithiwa. Naomba uende naye mpaka Syria umchunguze tu anafanya nini, alafu uje kuniambia nini kuhusiana na maisha yake. Wakaenda, walivyofika wakanunua mali, fabaa wabtaa warajahan birihin adhim, wakanunua mali wakauza, walivyouza wakapata faida maradufu, kisha wakarudi kwa faida iliyokuwa kubwa kabisa. Waliporudi katika nchi ya Makka, Saida Khadija ambia Maisara, hadithni, hebu nipe full information na kiu. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasubiri nje, na hapo bado hajawa mtume. Hebu nieleze. Maisara anasema huyu si mtu wa kumwacha, ni mtu ghali, wala usaddiqu ainaya, niliyoyaona njiani macho yangu hayawezi kuamini. Wakati tunakwenda kwanza, huyu ni mtu ashraf makhluqati llah ala al-atlaq wal akhlaq. Mapema tasghiru al-ghamam, si tunachomeka na jua, lakini yeye anatembea na kivuli. Alinishangaza sana kijana huyu. Lakini jambo jingine la pili, watu wengi, wateja wengi walikimbia biashara za watu wote, wakaja kung'ang'ania kwenye biashara ya Muhammadur Rasulullah. Kwa fujo ataka kununua yeye, na kati wengine wana bidhaa nzuri kuliko sisi. Kilichowajaza hapo ni wingi wa lugha zake tamu na lugha zake nzuri, watu walimiminika, ama ni hodari kufanya kazi kwa wajibu. Lakini jambo la pili, sikumuona kuwapia hovyo katika biashara yake, hasa kuwapia uongo. Wallahi hii yenyewe Sikumuona yeye kuapa hapa, wallahi nakuapia wewe, hebu ichukue uone. Mtume hakuapa hapa hovyo katika biashara. Ndiyo pesa zimepatikana, ambia mara tatu ya wale tunaoenda nao. Akaambia basi basi inatosha, hebu mwambie aingie na msubiri. Mtume ambia unaitwa na bosi wako, sikishaitwa basi apite. Angalia adabu, anauliza tena, adkhul, naweza kuingia ndani hapo jamani? Ambia ingia Muhammad. Falaqiya bainahu wa bainaha bighairi tarjuman fakhalaa, wakawa wawili yeye na Sayyida Khadija al-Kubra. Khadija alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile kapu za zile pesa zote akazimwaga mbele ya Mtume, mgao ule. Angalia, alaikum bilqanaa fa inna alqanaa malun la yanfad. Yani Mtume ametuamrisha mafundisho hata kabla hajawa mtume alikuwa akienda nayo, sifa ya kutosheka. Alqanaa kanzun la yafna. Wanachuoni sema kutosheka ni utajiri usiokwisha. Hivyo mwagwa fitna ya pesa ile ikamwagwa pale, Mtume sallama akainamisha macho yake na kutizama pembeni bila kutizama fitna ile. Na wakati ni wakati muhimu, zile pesa zikaanza kuhesabiwa ili tufanye mgao. Wajinadume wengi ndo wanatoa macho kumtishatisha mama yule, hebu angalia unagawaje hapo pasu kwa pasu, ikazi simu. Basi Mtume hakuwa hivi. Hili lilimwathiri Sayyida Khadija. Tabia inauza, tabia ni swaga nzuri. Akasema huyu hana tamaa huyu, sehemu kama hii ikiwa watu wanaiba mpaka msikitini mara nyingine, japo si misikiti yote. Mtume anaonesha kutosheka na ana shida Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Khadija akahesabu alizohesabu, akamwambia msikia Muhammad, shika nawe riziki. Ile kukamata akaingiza mfukoni, ambia ya akhi, hesabu basi nimekupa ngapi? Asema ala jalastu fi baiti, je, ningekaa nyumbani na baba na mama tu ningepata hata kama umenipa 200. Wewe una experience na kazi yako na wala hulaumiwi na hichi ulichonipa ndio riziki yangu, inshallah wa ila liqa. Siku nyingine ukinihitaji kunituma mimi nipo. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lilimwathiri Sayyida Khadija. Khadija al-Kubra aliolewa kabla ya Mtume mara mbili. Aliolewa na Abu Hala, alizaa mtoto na akafa. Akaolewa na mwanaume mwingine, alimzaa mtoto anaitwa Hind. Alimzaa mtoto anaitwa Hindi, binti mkubwa huyu, na alilelewa na Mtume, na hata baada ya kuolewa na Mtume alijifakhiri kwa kuishi pamoja na Mtume Muhammad. Basi huyu baada ya kuachana au kufiliwa na waume zake hawa, wanaume wengi walikuja sana wakiwa wanamtaka ili waishi naye, kila mmoja na maneno mazuri, Khadija nitakutunza, hutoona mwanaume kama mimi. Kila mmoja anasema yake. Katika kusema hivyo, Khadija akajiona yeye ana mali, ana pesa, hao wanaume hawahitaji chochote isipokuwa anahitaji pesa niliyokuwa nayo, na hii pesa ni kivuli, kisha niondoka hao wananibwaga chini, wote waongo, wote fitna za wanaume. Lakini mara hii alivyokuja Mtume Muhammad, wa hiya allati khatbatuhu, yeye mwenyewe ndo alimtaka. Ana shoga yake anaitwa Nafisa. Akamwambia Nafisa, silali usingizi, kijana yule japo nimemzidi umri, amempita miaka 15, maana yeye ana miaka 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25. Na zoezi hili lilikuwa ndani ya miezi miwili, ndani ya mwezi miezi miwili. Akamwambia, nakuomba uende nipelekee salamu zangu kwa Muhammad, mimi namtaka Muhammad. Akaja Nafisa radhiallahu ta'ala anha. Alipofika ambia, ya Muhammad, ala tatazawaj, ndugu yangu, vipi kuhusu kuoa? Umri unakwenda Muhammad, huoi? Ambia mimi nitaoa, lakini ammi yangu Abu Talib ndio hana kitu, hatuna maisha, mwanamke anahitaji matunzo, vitu hivi havihitaji tamaa, inshallah one day yes nitaoa. Anaanza kumfanyia mzaha, akitokea mtu mwanamke mzuri, dhata mansibin wa jamal, mzuri na ana pesa, Utakataa fursa hiyo? Asema alfursatu la tataqarra, opportunity never come twice. Kwa nini ukatae fursa kama hii? Haziachwi. Lakini atatokea wapi? Itakuwa ndoto. Mambo yanaanzia mbali haya. Akaambia sasa, furahi juu ya bosi wako Khadija, huu mguu kanituma, anakuhitaji sana, na kama utakubali mali yake ataiweka mikononi mwako. Wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kisha akamwambia alam yajidika yatiman faawa, tulikukuta we yatima tukakukusanya kwa Aba Talib, mahalla shahid wa wajadaka ailan faaghna, tukakukuta sasa wewe maskini Muhammad, sisi tukakutajirisha pale kwa Khadija. Wala masira wakimtaja Khadija wasema Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Faqama maaha, ndoa ikafungwa, wakaishi na Sayyida Khadija, waliishi maisha ya mapenzi hajai kupatikana. Annisau allati dakhala bihinna ar-rasul 11 mraa la khilafa inda alulama, wakeze mtume ambao waliingia ndani au walivua nguo kwa ajili yao, wakeze ilikuwa ni wakeze 11, na hakuna ikhtilafu, wote wamekubaliana ni wake 11. Sittun min Quraishin wa arba'u arabiyatun wa wahidatun min bani Israil, sibti Harun Safiya binti Huyaish. Wake zake walikuwa 11, wake sita ilikuwa ni Makuraishi wenzie, na wake wanne ilikuwa ni makabila mengine ya Kiarabu, na mmoja alitokea huko Bani Israili, mjukuu wa Sayyidina Harun kakake Nabii Musa, na huyu ni Safiya binti Khadijatul Kubra. Aliishi naye 25 sana, lam yatazawwaj ghairaha illa ba'da wafatiha. Mtume aliishi naye miaka 25, rubu qarna min zamani, mahaba juu ya mahaba, mapenzi juu ya mapenzi, mpaka mara nyingine wanawake wakifika sehemu kama hizi huuliza, ambia kama sisi kweli tunataka mutabaa, kumfuata Mtume, mbona hapa mmefeli? Mtume alipomuoa Sayyida Khadija hakuoa mwanamke mwingine mpaka akafa. Waliishi miaka 25. Basi ilikuwa wanaume wa leo au maustadhi wa leo, ukioa mke wa kwanza usiongeze mpaka ifike miaka 25, au subiri akifa ndo uongeze mke wa pili. Lakini nyinyi mmeikosa sunna. Unaoa mwezi huu, mwezi ujao unaongeza chuma cha pili, kisha unasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Akaulizwa, ndiyo hiyo miaka 25 waloishi na Mtume, laqad asha maha maishatan radiyatan la tasma fiha laghiya, hakuwahi kusikia habari za kumuudhi hata kidogo. Mimi na wewe ni mara ngapi tunaudhiwa na wake zetu? Sayyida Khadija siku hiyo amelala katikati ya usiku, anamwamsha Mtume, ya Rasulullah, angalia, ya zauji, ya Abul Qasim. Wanasema sifa ya mwanamke mzuri ni kukuita jina unalolipenda. Mwanamke anatambua tu, mtu akiitwa jina analolipenda huwa anafurahi, lakini mkeo hakuiti, hiyo mume wangu hakuiti. Mmoja alikuwa akiugua sukari, basi akirudi kazini mkewe anasema vipi, kishuga kisharudi? Anaitwa kishuga sio anaugua sukari. Mara nyingine Mzalamu halisi kisharudi huyo, Makonde kisharudi. Kwani sina jina mpaka uniite Msambaa? Nipe jina langu, nipe mume wangu, nipe habibi, nipe majina mazuri. Hii nayo inasaidia. Unaniita kishuga kwa sababu ya maradhi niliyokuwa nayo, unakosa adabu. Anamwamsha, ya Abul Qasim, ya Rasulullah, ewe Mtume. Ambia, unasemaje mke wangu? Ambia, nakuomba unipe ruhusa. Angalia mwanamke mwenye mali huyu, mwanamke mwenye wadhifa huyu, mwanamke aliyokuwa anagombewa huyu, anamwamsha Mtume, ambia, ya Rasulullah, nimelalia ubavu huu umechoka, naomba unipe ruhusa nigeuke ubavu wa pili. Mtume akaona hii kali, wewe ushai kuomba hivyo? Sana sana atageuka mzima mzima na kipepsi cha mdomo unatandikwa nacho. Mara nyingine inatokea vitu kama hivi. Mke wangu unaniua, ambia lege lege, mwanaume uwe hivi bwana.
Si hivyo, mara nyingine anakuacha anakwenda kuchati, we kichwa chini, yeye anapeleka miguu huku, alimradi hakuna utulivu. Nilimpata mtu mmoja ambia, Shekhe, nimenunua simu za ghali mara tatu nimezipasua, kwa sababu simu hizo zikiita nimempa mke wangu zina password mpaka kupokea. Anachati usiku halali na mimi. Ukiona ameingia ndani, basi simu imezima chaji. Wangapi washakirika kwa vitu kama hivi? Hana muda na wewe, ana muda na simu peke yake. Saida Khadija hakuwa hivi. Hata siku miongoni mwa siku, Saida Aisha ambaye ni mke wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saida Aisha alifanya wivu, tena wivu wake ulikuwa mkubwa. Akamwambia, ya Rasulullah, hukuwahi kupata mwanamke mwari, mwanamke mzuri kama mimi, lakini wewe ukianza kutaja wanawake unamtaja tu Khadija. Ma kanat illa ajuza ya Rasulullah, mbona mwenyewe alikuwa kikongwe tu yule, kizee tu yule, tena shada kufami, mdomo mwekundu kibogoyo, hana hata jino. Mtume alihamaki akasema, ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke bora kama yule. Amanat bi yauma kafara bi annas, aliniamini mimi siku watu wote wamenikufuru. Wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija, wa atatni malaha yauma haramani annas, akanipa hela zake siku watu wameninyima. Wa atatni Allahu waladan minha, na Mungu akanipa watoto sita kupitia yeye. Amezaa na Saida Khadija watoto sita. Yule mtoto wake wa saba Ibrahimu alizaa kwa milku yamini yake Maria al-Qibti, ambaye aliishi siku 70 tu kule Madina kisha akafariki. Alipata watoto sita Mtume kwa mwanamke huyu. Saida Khadija alimfanyia wivu, na wivu ni maumbile. Mwenyewe asema maghirtu ala nisa, pamoja na elimu nilosoma kwa Mtume nyingi, lakini wivu ni maumbile. Sijawahi kuwa na wivu kama wivu nilokuwa nao kwa Sayyida Khadija. Utafikiri anaishi nyumba ile na mimi naishi, ashakufa zamani, lakini Mtume akimtaja tu yeye anaponda. Haya ni maumbile tu, wala usimwambie mke wako wewe una ushetani. Angalia siku hizo walikuwepo wanawake wawili wanaongozana wanakwenda sokoni, mbele wakakutana na kaburi limesakafiwa, limerembwa tai nzuri. Basi mwanamke mmoja akamwambia shoga yake, umeona kaburi hilo? Mara nyingine mtu anasifu mpaka kaburi, inaonekana alolala hapa ni kaindi kweli kweli, inaonekana ni mtu mwema alolala hapa, tena Mwenyezi Mungu ailaze pema roho yake. Akaambia kweli itakuwa ni mtu mwema, lakini unamjua alolala hapa ni nani? Ambia hata simjui. Ambia basi yule mke mwenza wako alivyokufa alizikwa hapa, ndo alolala hapa, ndo kesha msifu. Ambia ndio. Ambia ndo maana kule mbele lile kaburi limepinda pinda, limebondeka bondeka, na huko chini cha mtema kuni anakiona hana kheri, kwa sababu alipata ule wivu ule. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hii Rabiul Awwal tuna historia nayo, lazima tuwe tunaelezea mazazi ya Mtume, makuzi yake Mtume, lakini sambamba na hilo tujitahidi sana kumswalia Mtume Muhammad. Yani katika kumswalia Mtume ndani yake kuna utajiri. Sala za Mtume ni nyingi, ziko swala za Mtume unapata thawabu tele, ziko swala za Mtume zinaondosha maradhi, ziko swala za Mtume zinaleta neema ya kila hali ya juu. Kwa hiyo mtu siku kama ya leo ajitahidi kutoa zawadi kumswalia kwa wingi sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.